Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza huyu hapa bwana si mwingine bali ni MR Pimbi, moja kati ya wadau wa mziki wa Bongo Flava kwa muda mrefu sana, na ni mtu ambaye amekuwa akisupport game ya mziki wa Bongo Flava kwa muda mrefu sana, lakini pia ni mtu ambaye huwaga anachambua vitu ambavyo vinaendelea daily katika mitandao ya kijamii hususan kuhusiana na wasanii wa mziki huo huo wa Bongo Flava. Sasa kitu ambacho amekuja kukizungumza leo MR Pimbi ni kuhusiana na issue ya Chris Brown kucheza ngoma ya Komasava. Umeona bwana eh? Ngoma ambayo Diamond ameshirikiana na wasanii kutoka South Africa kama vile Shrey Nkosi na wengine wengi. Sasa hii issue bwana imezua mjadala mzito na moja kati ya story ambazo zilikuwa zimetrend huko mitandaoni kuhusiana na swala hilo ni kwamba wadau walikuwa wanasema kwamba Diamond amemlipa Chris Brown $3,000 kwa ajili ya kucheza wimbo huo, yani kwa ajili ya kufanya challenge. Hizo ni comment ambazo tunazipata kutoka kwa mashabiki wa Konde Boy, mashabiki wa Harmonize. Wamekuwa wakicrush issue ya Chris Brown kucheza wimbo wa Diamond. Lakini MR Pimbi amekuja na upande mwingine tofauti kidogo, ambapo yeye amesema kwamba sababu ya Chris Brown kucheza wimbo ule ni kwamba alikuwa hajui kama amecheza, lakini akiwa hajui kama ile ngoma ni ya msanii kutoka Tanzania ambaye anaitwa Diamond Platnumz. Chris Brown amecheza ngoma ile kutokana na kwamba anafahamu kwamba ile ngoma ya Komasava ni ngoma ya msanii kutoka South Africa, kitu ambacho tunafahamu kabisa kwamba Chris Brown ni shabiki mkubwa sana wa mziki wa mapiano kutoka South Africa, na ndio maana tulishawahi kuona akisupport sana kazi za Swala Bam, vijana kutoka South Africa, ambapo ngoma yao walitoaga kitambo kidogo mwaka huu, ambapo ngoma hiyo bwana imefanya vizuri na Chris Brown ameonekana mpaka akiperform katika stage awaga anacheza ngoma hiyo ya Swala Bam. Umeona bwana eh? So mambo yamekuwa ni moto kweli kweli, lakini kikubwa ni kwamba yeye MR Pimbi amezungumza hivyo akidai kwamba hii moja kwa moja ni kwamba Chris Brown amecheza ngoma hii kutokana na kwamba yeye ni shabiki wa mziki wa mapiano kutoka South Africa. Kwa hiyo amecheza akiwa anajua kabisa kwamba ile ngoma ni ya wasanii wa Kisauzi, kumbe ni ya msanii kutoka Tanzania Diamond Platnumz. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na hii imezua mjadala mzito sana huko mitandaoni. Watu wengi sana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na swala hilo. Page nyingi sana zimeripoti kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza MR Pimbi. Nataka msikie hapa, lakini kabla hatujafika mbali, nataka nikukumbushe tu, kama bado hujasubscribe hakikisha una subscribe ili usiwe unapitwa na update zote tunazokuletea hapa Trend TV. Lakini pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kuweka maoni yako pia hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment. So msikilize kidogo hapa MR Pimbi.
Ile nyimbo ya Komasava, Chris Brown kajua huyu ni Msauzi, hajui kama ni Mtanzania. Yaani lazima tuwe wawazi hapo sasa.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amekizungumza MR Pimbi. Lakini pia hapa kuna page tofauti tofauti zimekuja kuripoti kuhusiana na hilo. Kwa mfano kuna page hapa ameandika kwamba Chris Brown hajui kwamba Diamond anajua, amjui Diamond. Chris Brown hamjui Diamond. Nyimbo ni ya watu wa South Africa. Chris Brown hamjui Diamond, anajua kwamba Komasava ni ya kutoka South Africa. Okay, page nyingine wamekuja wameandika kwamba mdau wa mziki MR Pimbi amesema kwamba ule wimbo wa Komasava wa msanii wa mziki wa Diamond Platnumz, msanii wa mziki kutoka Marekani Chris Brown amejua kwamba anacheza nyimbo ya South Africa na sio kutoka Tanzania, na ule wimbo sio asili yetu. Umeona bwana eh? Haya. Page nyingine hii hapa ameandika kwamba MR Pimbi anasema kwamba nyimbo ya Komasava ya kwake Diamond Platnumz, Chris Brown anajua kwamba ni nyimbo kutoka South Africa sababu mziki wa South Africa unakubalika na yeye mwenyewe pia anaupenda. Okay, kuna mtu hapa amekuja kuweka comment. Huyu hapa ni Yuzo amesema kwamba bwana huyu jamaa anamdhalilisha sana, anadhalilisha sana Bongo Movie. Mimi namuonaga kwamba huyu anafanya nione Bongo Movie wote hawana akili, yani maisha ya uchawa yanawasababishia shida sana watoto wao kipindi wao hawapo. Okay, kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana mtu mwenyewe anaitwa Pimbi, sasa kuna nini tena hapo? Kuna mtu hapa amesema bwana mbona ana chuki sana huyu jamaa. Kuna mtu mwingine hapa amecomment anasema bwana huyu ndo maana alifeki, huyu ndo maana alifuki, ubongo wake umelala sana. Kwa mtu amesema kwamba bwana Diamond atawaua hawa jamaa na pressure. Kwa mtu amesema bwana na kuna mmoja Hajulikani kama ni mwimbaji wa Afrika. Haya, kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana huyu kweli ni Pimbi, mbona anacheza za Davido na zina maudhui ya South Africa. Okay, kuna mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana huyu naye mfupi kama okay. Haya, kwa mtu anasema bwana ndo maana tunasemaga kwamba Watanzania hatupendani. Kwa mtu anasema bwana Afrika leo hii kweli mnashindwa kumsupport msanii wetu Diamond. Kuna mtu ameandika hivyo. Haya, page nyingine hii hapa wameandika the same thing. Bwana kuna mtu hapa anaitwa Cox Dawa Yao amekuja amecomment amesema kwamba bwana ogopa sana mtu anayeitwa Pimbi. Kwa mtu anasema bwana sikuwahi kujua kwa nini huyu jamaa aliitwa Pimbi, ila leo ndo nimeelewa. Kwa mtu anasema bwana huyu jamaa chuki ndo zinamfanya awe mrefu kushuka chini. Umeona bwana. So hizo ni comment ambazo tumekutana nazo. Kuna mtu hapa amesema bwana mbona kazi mpya ipo, mbona bado hamjasema? Kuna msema bwana kaka roho mbaya inakuganda. Kwa sababu bwana MR. Pimbi wewe kwa sababu wewe sababu sawa, wanajua ni Msauzi, lakini mwenye nyimbo ni nani? Mbona unakuwa kama kiazi? Kwa sababu bwana sisi wa Kenya tunampiga Zakayo, wa Tanzania wanampiga Diamond. Kweli uchawi upo. Kwa sababu bwana tatizo lipo kwenye mashavu tu. Kuna mtu ameandika hivyo. Haya. Kuna mtu amesema bwana kiukweli huyu jamaa ameongea pumba na zinakera kiukweli. Okay, hizo ni comment. Haya, ukiachana hiyo, moja kati ya makomedian maarufu tu hapa Tanzania anayefahamika kwa jina la Dulvani. Dulvani bwana amekuja na yeye pia amezungumzia hili swala kwa upande wake, ametoa maoni yake kuhusiana na hii issue, ambapo yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika kwamba utasikia wanasema eti Chris Brown keshawahi kumposti Misondo, ila nimegundua kwamba watu wafupi vijeba sisi tuna wivu bwana. Miili yetu ilivyo mifupi bas, na hizi sigara bwege tunazovuta zinawahi kweli kuchanganya. Zinawahi kweli kuchanganya mwilini, na ndio maana maongezi yetu yanakuwaga pumba tupu. Hapa kamalizia hapo hashtag kijemba atakuja kufa kwa ajili ya umaarufu. Haya, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo kuna wadau huku wamekuwa wameanzisha ubishani wa hali ya juu kuhusiana na kitu ambacho kimetokea. So ukiwa kama mdau na wewe pia hebu tuambie, unalizungumziaje swala hili? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu. Hakikisha unakuwa karibu na channel yetu. Cha msingi zaidi ni wewe uweke maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.